Hakuniambia kitu, akaguna, akaniambia dada, kunywa maji mengi na kuja kuchukua baada ya nusu saa. Kweli nikabaki pale wodini, ilikuwa ni muda kuja kuona wagonjwa saa 6. Nikanywa maji, ingawa alikuwa anakinywa maji anatapika. Baadaye akaja kweli kunichukua baada ya nusu saa. Akanishika mwenyewe mkono, akanipeleka mpaka ofisini kwake, akaenda kunipiga ultrasound. Alivyonipiga ultrasound mimi hakunipa majibu. Akaniambia tu turudi wodini. Tena akanishika mkono tukarudi mpaka wodini ambao ndio wodi namba 10. Nilipofika pale, mume wangu alikuwa amekuja ameniletea supu ya samaki pale, nikaenda kuchukua hotpot nianze kula. Lakini nilishangaa baada ya kuchukua hotpot nianze kula, nikashangaa madaktari wameanza kunizunguka, wale walikuwa wananiambia kama najifanyisha, wamenizunguka, huyu kashika hotpot, huyu kanishika mikono. Akaniambia Valentina, sio wakati wako wa kula chakula. Nikauliza kwa nini? Akaniambia kwanza asubuhi ulikula. Nikamwambia asubuhi nilikunywa uji kombe kimoja lakini nimeutapika. Akasema afadhali ulivyoutapika. Nikamwambia shida ni nini? Akasema hapa hamna muda wa discussion, hapa tujiandae twende theater tukafungue hilo tumbo. Nikauliza twende tukafungue hilo tumbo kwa sababu zipi? Akaniambia inaonekana ulifanyia upasuaji wa mtoto, kuna vitu vilibaki tumboni. Kwa hiyo nataka tukafanye tena ili tuvitoe vile vitu ambavyo vilibaki tumboni. Alafu pia tunaomba utupe ushirikiano, inaonekana kizazi kimeoza, kimeharibika, kwa hiyo tukifika kule tuweze kukitoa. Nilipata wakati mgumu sana, nikaanza kulia. Pia nikaambia pigeni simu ndugu zako waje wachukue mtoto pamoja na mizigo yako yote. Nikaanza kulia, lakini nikajipa moyo, nikaanza kumwomba Mungu. Nikaambia kweli kizazi kama kimeoza, lakini ni moja ya uzembe wenu, kwa sababu mlikuwa mnaniambia kwamba mimi najifanyisha. Nikaambia kweli ndipo mtakitoa, lakini akija mume wangu naomba mshirikishe pia na mimi, mje mniambie ukweli, sio mkitoe alafu baadaye mniambie kama mjakitoa. Pale pale wakaanza kuniandaa, nikampigia simu mume wangu hakupatikana kwa muda huo, nikampigia simu dada yangu anakaa Kigamboni kwa ajili ya kuja kuchukua mtoto. Lakini sikupewa nafasi ya kukaa wodini nisubirie mpaka aje achukuliwe mtoto. Wakanipeleka, ikabidi mwanangu abaki pale wodini pamoja na sister Kasenene ndo akabaki na mtoto pale wodini. Mimi nikapelekwa theta.
Ulivyoenda theater baada ya kufanyiwa upasuaji, waligundua ni vitu gani ambavyo waliviacha tumboni?
Baada ya kutoka theta kule, mimi nilikuja kupata fahamu kesho yake saa 11 alfajiri. Madaktari wakaja kuniona pale saa 2. Hawakuniambia kama vilibaki vitu gani, hawakusema. Lakini waliniambia kwamba kizazi kilikuwa kimeoza, tumetoa. Nikauliza mmetoa kwa kumebaki vitu gani, lakini hawakuweza kuniambia. Niambia tu mshukuru Mungu kwa sababu umetoka salama. Lakini baada ya pale nikawa na maumivu makali zaidi ambayo nilikuwa nayo mara ya kwanza. Kwanza nikakuta nina operation kubwa ambayo ndio ya kutoa kizazi. Pili, nimetobolewa hapa ubavuni kwa ajili ya nimeweka mpira tumboni wa kutoa uchafu. Lakini ule mpira ukawa uchafu kwanza hautoki. Nikaa tumbo linajaa sana. Baadaye walivyokuja wakaangalia ule mpira hautoi uchafu. Ule mpira wakauchomoa tumboni wakautoa. Lakini walipotoa ule mpira vilitoka vitu vichafu sana kupitia kwenye ile tundu. Uchafu mweusi unanuka na harufu mbaya. Wenyewe wakaondoka kwa muda ule. Lakini baadaye ilipofika saa 6, daktari wa round alipopita akanena ile hali, akastuka, akasitisha huduma. Akaenda tena kuwaita wale wa upasuaji, wale madaktari. Wakaja. Walivyokuja pale wenyewe walivyoniangalia ile hali, kama hali ishakuwa mbaya, tumbo limejaa, uchafu mweusi unamwagika ubavuni. Wakaanza kuongea wenyewe wakasema, hapa inaelekea kuna mistake ilifanyika. Kwa hiyo kilichopo tena tumpeleke theater, tumrudishe tumfanyie upasuaji.
Kwa hiyo tena walifanya tena mistake kwa mara ya pili, kwa hiyo ukafanyiwa upasuaji kwa mara nyingine tena.
Ndio walifanya mistake kwa sababu walinitoboa utumbo wa haja kubwa. Ile upasuaji wa pili walitoboa utumbo wa haja kubwa, ndo ule uchafu ukawa unavilia tumboni, mwingine ndo ukawa unamwagika kwa nje. Lakini pale nilipata wakati mgumu, nikasema siwezi tena kufanyiwa upasuaji hapa. Nikija mume wangu nitamwambia kama atakapofanya yeye mwenyewe itajulikana, lakini hapa siwezi kusaini tena kwa ajili ya kwenda theater. Pia wenyewe pale wakachukua wembe wakaanza kuchana lile tumbo, wanafungua fungua zile nyuzi kusudi tumbo libaki wazi, hewa izidi kupita ili tumbo lisije likapasuka, maana alikuwa anataka kubasti kwa sababu ilikuwa limejaa sana, kwa kubwa sana.
Kwa hiyo tumbo lilikuwa kubwa sana.
Hiyo ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Lakini mpaka ile Ijumaa mpaka Jumamosi sikuona daktari akuja tena kuniangalia, labda kwamba wanipeleke tena huko theater au wanifanye utaratibu wowote. Mpaka Jumapili hakuna aliyekuja pale kwamba anifanyie utaratibu wowote. Mimi nikawa tu navuja pale ubavuni. Jumapili ikabidi mume wangu aombe rufaa kwa ajili ya kwenda Muhimbili.
Na ndugu zangu walikuwa wengi pale wakaomba rufaa kwenda Muhimbili. Mpaka saa 12 ndio tukaja kupewa rufaa ya kwenda Muhimbili, nikachukua pale na ambulance wakanipeleka Muhimbili. Lakini baada ya kufika kule Muhimbili nilikuja kushangaa maelezo waliokuja kuyatoa ni vitu viwili tofauti na ugonjwa wangu niliokuwa naumwa mimi. Kwa sababu mpaka nafika kule Muhimbili nashangaa napelekwa ICU kwa madai kwamba mimi tatizo langu siwezi kupumua vizuri. Na isitoshe pale walikuwa wameniweka mpira wa kupita puani mpaka tumboni ambao ni NGT kwa ajili ya kutoa uchafu tumboni. Kwa hiyo naenda kule ICU mpaka wakashangaa, mbona huyu mgonjwa ana uwezo wa kuongea na kujaje huko ICU? Mimi nikaambia shida yangu sio ya kuja ICU, shida yangu mimi ipo tumboni. Nikaanza kuelezea jinsi ilivyokuwa mwanzo mpaka mwisho. Kuangalia fomu ilivyoandikwa ni kama nifikie ICU. Hawakuweza kunipa huduma kwa pale ICU, wakasema kwamba huyu mgonjwa nataka apeleke namba 38 kwa sababu bado ni mzazi. Ndio nikapelekwa namba 38.
Baada ya kufika hiyo wodi ya wazazi sasa na ukiwa na maumivu, nini kilifuata?
Nilipofika kule wodi ya wazazi ambao wodi namba 38, kweli nilikuwa na maumivu makali, pia nilikuwa natoa uchafu mwingi hapo ubavuni ambao kama toboa utumbo. Nilipewa huduma nzuri, alikuja kuona daktari pale, akauliza faili langu liko wapi, akaambia faili lake halijaletwa. Akaniambia kama naweza kujieleza nijieleze mwenyewe ili aweze kunisaidia. Ndio nikaanza kujieleza jinsi ilivyokuwa mwanzo mpaka mwisho. Baadaye akaenda akawaita madaktari wenzake, wakaja pale wakaniangalia, wakaacha maagizo pale kwa wauguzi kwamba nipatie huduma ya kuwekewa damu, maana nilikuwa sina damu kabisa. Niongezewe damu ili ikifika kesho yake ndio nipelekwe tena theta. Kwa usiku ule mpaka inafika kesho yake ambayo ni tarehe 18 nilikuwa nishapewa damu chupa 7, uniti 7 nilikuwa nishaongezewa kwa kule namba 38. Kweli ilipofika jioni tarehe 18 nikapelekwa tena theta kwa ajili ya upasuaji wa tatu.
Ambao upasuaji wa tatu ulikuwa ni upasuaji kwa ajili ya nini sasa?
Ule upasuaji wa tatu nilipopelekwa kule ilikuwa saa 12. Mimi nilikuja kupata fahamu kesho yake saa 2 asubuhi, ndo najikuta sasa ndo nipo ICU, ndo napumulia gesi sasa. Kwa sababu baada ya kwenda kule theta hali ilikuwa mbaya mpaka nikaja nikafikishwa ICU. Sikupelekwa wodini moja kwa moja. Lakini nilipokuja kupata fahamu zangu mwenyewe ikabidi nimuulize dokta. Dokta, mbona niko hivi? Kwanza nilikuwa nimetobolewa tobolewa sehemu mbali za mwili. Hapa ile tundu la Amana lilikuwa limezibwa, wakametoboa la kwao, wampisha tena mpira upo tumboni. Na huku ubavuni nikawa nimetobolewa sehemu nyingine tena ambayo ni ilikuwa kwa ajili ya haja kubwa, kupitisha haja kubwa ambayo ilikuwa mta ubavuni. Nikamuuliza mbona hivi, akaniambia tumefanya hivi kwa sababu ya kuokoa maisha yako, kwa sababu kule Amana inaonekana walitoboa utumbo wa haja kubwa, kule uchafu ambao ulikuwa unataka utunge haja kubwa umevilia tumboni na ile pale ni asidi. Kwa hiyo utumbo inaelekea baadhi ya mwingine ulikuwa umeoza, kwa baadhi ya utumbo tumekata tumetupa, mwingine tumeunga. Na tukaona sio vyema kwamba uendelee kuhifadhi uchafu huko tumboni, ndio tukatolea sehemu ya haja kubwa hapa ubavuni.
Kwa hiyo jumla ukawa umefanyiwa operation tatu,
Ndio ndani ya mwezi mmoja nikafanyia operation 3.
ambao moja ilikuwa ni ya kujifungua.
Ndio nyingine ikawa kutoa kizazi, ndio akanikosea tena akatoboa utumbo, na nyingine ikawa tatu ambayo ni ya Muhimbili kwa ajili ya kurekebisha kule tumboni kwa kumeoza.
Kipindi chote hicho ambacho unapata maumivu makali na unaenda unalazwa huku unapelekwa kule, mtoto alikuwa yuko sehemu gani?
Mtoto alikuwa yupo nyumbani, alikuwa anakaa hapa nyumbani pamoja na mama mkwe wangu.
Na toka umejifungua mtoto wako ulimnyonyesha mara ngapi au kwa siku ngapi?
Mtoto alinyonya ndani ya wiki moja, na penyewe alikuwa sio maziwa kama maziwa, alikuwa ananyonya huku usiku analia kwa sababu alikuwa hashibi. Maziwa alikuwa hayatoki. Kwa nyonya tu ndani ya wiki moja. Ile wiki ya pili akaanza kutumia maziwa ya kopo.
Na baada ya kufanyiwa upasuaji Muhimbili ulikaa muda gani mpaka ukapata ruhusa ya kutoka?
Kwa kule Muhimbili nilifanyia upasuaji tarehe 18, nikaja kuruhusiwa tarehe 13 mwezi wa 4.
Kwa hiyo ulikaa ndani ya mwezi mmoja hospitali.
Ndio.
Lakini toka umepata matatizo hayo, uliwahi kwenda kurudi hospitali tena Amana kufuatilia kujua hatima yako imeishia wapi?
Kwa kule Amana kwanza kipindi kile tulivyorudi hapa tulikuwa na changamoto kwa sababu kwa hapa ubavuni nilikuwa natakiwa nivae clostomy ambazo naweza kuhifadhi ule uchafu. Kwa sababu nitobolewa utumbo mwembamba, kwa hiyo kuna mwaga uchafu muda wote.
Ikafika wakati mume wangu akazidiwa, ikabidi aende kule Amana labda kuongea na mganga mfawidhi au nitamsaidiaje. Kwa sababu alikuwa ananunua colostomy moja 25,000 na nilikuwa natumia kwa wiki colostomy 4, pia na maziwa ya mtoto itakao nunue. Alivyoenda pale akaambiwa kwamba hapa huwezi kuonana na mganga mfawidhi. Alinipigia simu akaambia hapa sitaki kuonana na wewe. Kama una kesi yako nenda mahakamani, sisi tuna wanasheria wetu, utakuja kukutana huko mahakamani. Kweli akarudi. Alivyorudi hali kazidi kuwa mbaya, ndio ikabidi aende kwenye vyombo vya habari, magazeti yakatoka. Magazeti yalivyotoka ndo tukapigiwa simu na mganga mkuu ambaye ndo yuko pale kwa mkuu wa mkoa Ndungulile.
Walisemaje baada ya kuwaita wewe na mume wako?
Tulipofika pale nikatoa maelezo kama nilivyotoa hivi, wakaniambia niandike barua ya malalamiko kwa mganga mkuu. Nikaandika barua ya malalamiko. Baada ya mwezi mmoja na nusu tukawa tunawakumbusha tunaweza imefika wapi ile hatua imefika wapi. Baadaye wakaja wakatupigia simu, muuguzi mkuu akampigia simu mume wangu, akaambiwa kwamba kuna kamati imeundwa na mkuu wa mkoa, kwa hiyo kamati itakuja kuwaita mje mtoe maelezo. Kwa hiyo tarehe 10 mwezi wa 9 tukaitwa na ile kamati iliyoundwa na mkuu wa mkoa. Tulivyofika pale nikatoa maelezo kama nilivyotoa hapa, nikajieleza. Wakaniambia tena niandike barua ya malalamiko kwa kamati kuu ambayo imeundwa na mkuu wa mkoa. Nikaandika ile barua, nilivyoandika barua nikaambiwa kwamba mpaka tuje tukusaidie, nitakaa sisi tujiridhishe, tukupeleke hospitali utakayopenda wewe, kama ni Amana au Muhimbili au Temeke, tukapige kipimo cha ultrasound tuangalie kweli kama kizazi hakipo. Kwa hiyo ilikuwa ni tarehe 10. Tarehe 12 ambayo ilikuwa yani tarehe 10 alafu 11 au 12 tukapigiwa simu tena twende pale. Tukafika pale, wakakodi taxi tukaenda mpaka Temeke, wakapiga ultrasound kuangalia kama kizazi kipo hakipo. Kweli ikaonekana kizazi hakipo. Tarehe 20 nikapigiwa simu tena na ile ile kamati. Ndani ya mwezi huo nikaenda pale Amana. Kufika pale Amana wakaniambia bado hapa kwenye uchunguzi. Kwa wananiambia kama nijaribu kuwapa ushirikiano, labda kama naweza kugundua madaktari kwa wananihudumia au wauguzi. Wakawa wanakuja wanaingiza madaktari, grupu la kwanza likaingia, sikumtambua hata mmoja. Grupu la pili likaingia, nikawatambua wawili, na yule alionifanyia upasuaji na yeye nikamtambua. Basi zoezi likaendelea hivyo hivyo. Baadaye wakaniambia nirudi nyumbani, watakuja kunipa majibu. Lakini toka tarehe 20 sijapewa majibu yoyote mpaka leo hii.
Baada ya kufanyiwa upasuaji zote hizo nne huko nyumbani, labda ulishawahi kutoka au kuna shughuli zako unazoendelea nazo baada ya kufanyiwa hizo upasuaji zote?
Mpaka sasa hivi siwezi kufanya kazi ya aina yoyote. Hata mwanangu sijawahi kumbeba kwa sababu mtoto kilo zake na mimi hatuendani kabisa. Mimi hata kubeba kitu cha kilo 2-3 kwangu ni changamoto kubwa sana. Sijiwezi, kwa hiyo inabidi tu mume wangu abaki hapa nyumbani kwa ajili ya kuangalia mtoto. Kama hivi akiwa ametoka na baki mtoto wangu mkubwa ndo anabaki kwa ajili ya kwenda kumbeba mtoto, kumchukua, kumlaza na kumuogesha. Lakini mimi siwezi kufanya shughuli ya aina yoyote ile. Mimi ni wa kitandani tu.
Mtoto wako mkubwa ana umri gani?
Ana miaka 6.5.
Kwa hiyo ndo anaweza, baba asipokuwepo ndo anaweza kumbeba mtoto au labda kumtoa sebuleni kumpeleka chumbani, ndicho anachokiweza.
Ndio, kwa sababu mimi siwezi kumbeba kabisa.
Na kabla ya kupata na mkasa huu ulikuwa unafanya nini?
Kabla ya hapo nilikuwa na duka langu pale Segerea, nilikuwa nauza duka la vyakula pamoja na gesi. Lakini kutokana na changamoto zilizotukuta kwa ajili ya kununua kolostomu za kuvaa na maziwa ya mtoto, duka limefilisika. Kwa sasa hivi nipo tu, sina biashara yoyote. Na mume wangu pia alikuwa anafanya kazi huko Songasi. Kwa mradi ukawa umehamia Arusha. Kwa ule mradi umehamia Arusha, yeye hakuweza kwenda kwa sababu mimi naumwa, hawezi kuniacha hapa nyumbani. Kwa toka mwezi wa pili hajafanya kazi yoyote, yuko tu hapa nyumbani kwa ajili ya kuniuguza mimi.
Kwa hiyo kazi nyingi za nyumbani kama kuogesha watoto, ambao kwa sababu tayari una watoto wawili, kulisha watoto, nani anazifanya?
Na watoto watatu, sio wawili, watatu. Kazi tanafanya mume wangu, mimi siwezi kufanya kazi yoyote. Hata kusema utafute mtu akutusaidia, hatuna kitu cha kumlipa kwa sababu hali ishakuwa si nzuri, mpaka imefika wakati tunauza mpaka asasi za ndani kwa ajili ya kujikimu kimaisha.
Leo ukipata fursa ya kukutana uso kwa uso na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, ungeweza kumueleza nini?
Ningekutana mkuu wa mkoa, ningemuelezea changamoto ambayo ninayo, kwa sababu mimi kutokana na jinsi nilivyoumwa ni uzembe wa madaktari mpaka nafika hatua hiyo. Kwa hiyo mimi binafsi nahitaji nilipwe fidia yangu.
Kwa sababu nishapata ulemavu wa kudumu mpaka hapa nilipo. Hapa nilipo na watoto watatu. Mume wangu huyu hapa. Je, ikitokea kesho na kesho kutwa mume wangu akatangulia mbele za haki, nitaweza kuimudu hii familia wakati sijiwezi kwa kazi yoyote? Au kama sasa hivi nishatolewa kizazi, ikafika wakati akatafuta labda mwanamke mwingine akaenda kuoa, kwa sababu ya Mungu mengi mimi siwezi kujua. Nitabakija na hii familia yangu na nitakaa watoto wangu wasome mpaka chuo kikuu, na sina uwezo wa kuamudu, siwezi kufanya kazi yana hata kutembeza bustani la mboga siwezi. Nitaishije? Kwa hiyo nitakiwa nilipwe fidia yangu mimi. Lakini pia nilikuwa na ombi, hata kama tafuta na mkuu wa mkoa, endapo sitoridhika na nitakachoweza kuongea naye, nilikuwa naomba nionane na rais, Mheshimiwa Rais, ili niweze kumwelezea changamoto ambazo nimezipitia na ambapo nimefikia. Kamati imeniita, hawajanipa majibu mpaka sasa hivi, hawajui mimi naishije, naishi katika wakati mgumu na ambapo silivyokuwa natarajia mimi maisha yangu hayakuwa hivi kabla ya hapo.
Hapo awali ulikuwa unasema mtoto anatumia maziwa ya ng'ombe na maziwa ya kopo, na kutokana na hii hali ambayo imewakumba wewe na mume wako, nini mnachokifanya ili mtoto aweze kupata maziwa na watoto wengine waweze kula chakula cha kila siku?
Kwa mara ya kwanza alikuwa anatumia maziwa ya kopo ambayo kopo moja ni 25,000, akawa anatumia ndani ya siku 3. Alipofika miezi 4 tukamwanzishia maziwa ya ng'ombe. Kwa hiyo maziwa ya ng'ombe ile kwa siku anatumia lita 1 mpaka lita 1.5. Kwa hiyo inabidi mume wangu muda mwingine anaamka asubuhi anafanya kazi zote za nyumbani, alafu sasa anatuacha, kashapika chakula, vyombo kashaosha, anaondoka anaenda mitaani kutafuta kazi yoyote ili aweze kupata hela kununua maziwa ya mtoto na kununua chakula cha familia.
Na siku akiwa hajafanikiwa inakuwaje kuhusiana na mtoto, na mtoto bado ni mdogo?
Sasa hajafanikiwa, mtoto anakula ugali na maharage, usiku tunakuwa tunaamka tunampa tu maji anakunywa na analala, lakini analia kwa sababu anapata shida sana.
Mtazamaji wa Global TV Online, nafikiri mmemsikia mama akielezea changamoto ambazo amezipitia wakati alipokuwa akijifungua. Kwa sababu mmewe yupo naye, tutaenda kumsikiliza kidogo tuone kwa upande wake anazungumziaje ili swala la mke wake.
Ndio changamoto aliyoielezea, ndio kweli ndio iliyotukuta. Sasa mpaka saizi napata shida sana, nahangaika huko na huko kwa ajili ya kumhudumia mke wangu, kwa ajili ya kuwahudumia na watoto wangu hawa watatu. Sina msaada wote, sina jinsi huku na huku. Nimeenda kwa mkuu wa mkoa kuhitaji kuonana naye, naishia tu njiani, nazuiwa kwenda kumuona moja kwa moja. Lakini nijaribu kupigia simu bado sikufanikiwa. Ila choshukuru mganga mkuu wa mkoa katuita, katuhoji, tumeandika barua, ameunda kamati, mpaka sasa ndio nasikilizia. Lakini sisi tunaishi kwa shida sana na watoto wangu huku na huku na maziwa, kwa sababu mimi namhudumia mgonjwa, natakiwa nisiondoke kuanzia asubuhi mpaka jioni. Naamua kwenda hata mitaani kuhangaika huko na huko ili niweze kuwamudu watoto, hasa kwenye maziwa ya mtoto, colostrum ya mke wangu. Nashukuru Mungu kwa upande wa colostrum aishafanyia operation ya nne, ile ndio iliyonisaidia ili niweze kupunguza gharama za mahitaji. Maana yake nilikuwa na colostrum begi na pia kuhudumia watoto wale chakula na maziwa ya mtoto. Kwa hiyo vyote ilikuwa ni changamoto kwangu, ingawa saizi sina kazi, nimezidiwa huku na huku, sina jinsi, nahitaji msaada.
Mke wako awali alituambia kwamba ulikuwa unafanya kazi Songas. Kwa nini haupo tena Songas?
Songa sisi tumefanya kazi kwa mikataba, lakini baada hapo hata hivyo niliomba ruhusa baada ya kuwa mke wangu yuko Amana. Nilivyokuja kurudi na ni kweli kazi mikataba ikawa imeisha. Nilishindwa kuendelea kwa sababu ya mke wangu nauguza. Kila siku naomba ruhusa, kila siku naomba ruhusa, ikafika hatua ikabidi nisimamishwe.
Kwa sasa hivi unafanya kazi gani ambayo kazi maalum inayoweza kuingizia kipato kidogo uweze kupata chochote ili kiweze kuisaidia familia yako?
Kwa sasa hivi nahangaika tu mitaani huko na huko ili kuweza kupata hata hela maziwa na chakula tu kwa ajili ya watoto wangu.
Na mgonjwa labda umeshawahi kujaribu kusema labda kwa mazoezi au kumtoa ndani hapa na pale?
Ndiyo najitahidi kumtembeza jioni kwa saizi, kwa sababu kidonda kinaanza kukauka, najitahidi kumtembeza kidogo.
Changamoto ipi kubwa sana unaipata kutokana na hali ambayo hanayo mke wako, licha ya kwamba Unamsaidia kwenye familia na kulea watoto na vitu vingine. Changamoto ipi nyingine?
Changamoto nilionayo ni kwamba kwa ajili ya maziwa ya mtoto, vitu vingi, yani sina kazi, sina hili wala lile, nimeyumba kwa sasa, na ndio maana nilikuwa na lalamiko langu kwenda kwa mkuu wa mkoa labda anisaidie, kwa sababu yeye ndiye imetokea kwenye hospitali zake za mkoa, bado nilikuwa sijapata. Kwa hiyo changamoto kubwa ni, yani imenizidi mpaka nahitaji kuenda kuomba msaada kwa Mheshimiwa Rais Magufuli.
Unaiomba nini serikali kufanyie ili iweze kupata mke wako aweze kupata haki yake inayostahiki?
Ningeomba serikali iliangalie hili swala kwa umakini, iliundie tume iliyoichunguze watakavyoona, kwa sababu naloongea ni la ukweli, ilifanyie kazi iweze kumpa hata fidia, kumtoa kizazi na kumharibia maisha yake huyu mke wangu.
Na kuhusiana sasa na mtoto, hamjaweza kufikiri kwamba labda sababu unaenda kazini, mama ni mgonjwa kama anavyosema hawezi kumbeba mtoto, labda hujaamua kama labda mtoto useme labda utampeleka sehemu kidogo ili uweze kupata na wewe msaada au mke akaweza kupata kidogo msaada, mtoto akaweza kuwasaidia hapa nyumbani?
Kwa kweli tumejitahidi sana, imeshindikanika, hatujampeleka sehemu yoyote. Tunakomaa nakomaa nao mimi mwenyewe, familia yangu naamua kukomaa nao tu mwenyewe, na ndio maana naenda nahitaji msaada. Mheshimiwa Rais aliangalia ile hasa kupitia kwa mkuu wa mkoa, maanake nimelalamika sana huko, nikienda huko naishia njiani tu, nashindwa kufika ofisi yake ya mkuu wa mkoa. Nachoshukuru tu mganga mkuu wa mkoa ndo alilipata baada ya kutoa, baada ya kwenda kwenye Global, kwenye magazeti ndo akaipata, akanipigia simu na muuguzi mkuu akanioji. Sijajua mpaka sasa kinachoendelea huko.
Kwa vile Watanzania wapo wanakuangalia na watu wako wenye huruma, ungependa wakusaidie nini wakati ukiendelea kusikiliza shauri lako liweze kupata jibu kuhusiana na tatizo alilopata mke wako? Nini ungeweza kuwaomba Watanzania wakusaidie?
Kwa kiukweli Watanzania naomba tu waguswe na hili kwa njia moja au nyingine.
Labda ni kitu gani ambacho muhimu ungependa wakusaidie ili kiweze kuwasaidia pia na watoto?
Yaani kwa njia moja au nyingine tu ya kibinadamu.
Kwa maana kuna mwingine labda chakula ni shida, kuna pampers za mtoto na vitu vingine.
Hasa kuna pampers za mtoto na maziwa tu ya kunywa mtoto ndio inanitesa sana huku na huku, kwa sababu sina kazi, namhudumia mgonjwa, nahangaika huko na huko, unaweza ukakosa, unaweza ukapata yote. Nilikuwa nasema pia ni waziri wa afya Ummy, nilimpigia simu akaniambia nimwandikie message, na baada ya kumwandikia message akasema atalifanyia kazi, lakini naona kimya na siku zinazidi kwenda, mimi nazidi kuteseka.
Namba yako ya simu ambayo mtazamaji wa Global TV ambaye angependa kukuchangia chochote kutokana na changamoto unazozipata ni namba gani?
Namba yangu ya simu ni 0716 7898 30, itatokea Samson Kuyava.
Irudie tena namba.
0716 78 98 30.
Okay. Mtazamaji wa Global TV Online, nafikiri umeisikiliza changamoto kubwa iliyopata hii familia. Kwa kweli inahuzunisha, inaumiza pia, kwa sababu familia ambayo ilikuwa inaweza yenyewe kujiendesha, kujitegemea, kufanya maisha yao ya kila siku na hata na kuwalea watoto wao. Lakini leo hii mama yuko chini, hawezi kuinuka kwenda popote, amebaki baba tu ambaye naye kazi alikuwa akifanya imebidi aiache kutokana na kuiangalia familia. Amebaki sasa kupita mitaani tu na kutafuta kibarua ili mradi tu familia yake ipate chochote. Ulikuwa na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera ulikuwa na Salim. Tunakwambia kwa heri.
TSL Technologies Limited. Sisi ni wauzaji wa vifaa original vya teknolojia hapa Tanzania kama vile touch post system ambazo zinawekwa kwenye mauzo ya supermarket na restaurant, ID card printer za HID Fago, barcode scanner, pole display, barcode label printer, signature pad, magnetic card scanner, receipt thermal printer, cash drawer, magnetic card, PVC cards, mobile cards, bila kusahau TSL Technologies Limited tunauza software mbalimbali za mauzo kwa ajili ya school management, Canteen Management, Post Software na Hospital Management. Kwa mawasiliano zaidi fika ofisini kwetu zilizopo City Mall, ghorofa ya kwanza, Morogoro Road, Dar es Salaam, au tupige simu sasa kupitia namba 0753 1721 71 au 0677047704. TSL Technologies Limited. Sisi ni mabingwa na wazoefu wa huduma bora ya vifaa vya kielektronix.